Katika hifadhi ya taifa ya Mikumi, ndege zinazotua na kuruka kwa siku zinaweza zikafika kuanzia 10 mpaka 15 kwa siku, na hao ni watalii wengi kwa siku. Tunaweza tukapata watalii kutoka Zanzibar kuanzia watalii 60 mpaka watalii 200 kwa siku. Kwa kweli hiyo inaonyesha kabisa kuna ushirikiano mkubwa sana wa utalii katika hifadhi zetu. Kwa hiyo hiyo itaenda pia kuongeza idadi ya mapato, itaenda kuongeza idadi ya ajira, itaenda kuongeza idadi ya kukua kwa uchumi wetu katika hifadhi hizi mbili, hasa hifadhi ya Nyerere na hifadhi ya taifa ya Mikumi. Pia kuna fursa mbalimbali kama kuanzisha kampuni za kitalii, kutembea kwa miguu, kuruka kwa puto, kuanzisha kampuni za kuleta wageni. Kwa hiyo tunasema kanda yetu hii ya mashariki ni kanda ambayo hifadhi zake kwanza zina ule upekee, lakini pia ziko katikati ya miji mikubwa ya kimkakati, mji wa Zanzibar, mji wa Dar es Salaam, ambapo na viwanja vikubwa vya kimataifa pia, kiwanja cha Zanzibar na kiwanja cha Dar es Salaam, ambapo mgeni akitua pale kilomita chache tu atakuwa ameshafika kwenye hizi hifadhi.
Sasa hivi TANAPA ina ofisi zake Dar es Salaam ambazo mtu yeyote anaweza kuja kupata taarifa zinazohusiana na hifadhi za taifa hapa Dar es Salaam. Ofisi yetu ipo mkabala na ubalozi wa Ufaransa. Unaweza ukaja muda wote na ukapata taarifa zote muhimu ambazo unahitaji kwa maana ya kuandaa safari yako na kuweza kwenda kutembelea kwenye hifadhi za taifa. Kwa maana ya muungano, sisi tunaufurahia muungano kwa sababu TANAPA kama TANAPA tunafanya biashara na makundi mbalimbali ya wageni wanaotoka Zanzibar. Tour operator wengi wanaotuletea wageni katika hifadhi za taifa wanatokea Zanzibar. Kwa hiyo tunafurahia soko la Zanzibar na kupitia muungano wetu tunaweza kuimarisha soko letu la utalii kwa maana ya kushirikiana na Zanzibar. Wageni wengi wanaokuja hifadhi za taifa kwa maana ya hifadhi zilizopo Eastern Zone, Mikumi, Udzungwa na Nyerere wanatokea maeneo ya Zanzibar. Na kipindi hiki cha muungano tumefanya tuandae package safari za kwenda porini. Kwa hiki kipindi cha muungano tutaandaa package za kwenda kutembelea hifadhi ya taifa Nyerere, hifadhi ya taifa Saadani, hifadhi ya taifa ya Mikumi. Kwa hiyo tutaandaa package nzuri kwa ajili ya Watanzania ambao sasa wataweza kwenda kujionea hivyo vivutio katika hiki kipindi cha muungano. Kwa hiyo itakuwa ni safari ya bei nafuu kwa sababu watakuwa ni mjumuiko wa watu ambao pia wataungana kwa kuchangia kidogo kidogo. Hivyo basi hiyo safari itakuwa ni ya bei nafuu na kila Mtanzania ana uwezo wa kwenda kutembea kwenye hizo hifadhi.